Tuua oh, nyumba ya Kwannjeka inatutisha.
Hey, halo.
Yes, hello.
Bosi za huko?
Salama, vipi Kavungwa?
Da. Kiukweli bosi wangu, hii simu ni ya matatizo.
Kuna tatizo gani bwana Kavungwa?
Ni kuhusu hii nyumba ulionipangisha hii. Yaani imekuwa na mauzauza hatari.
Ina mauzauza? Ina mauzauza gani?
Huwezi amini bosi. Jana nimelala muda ambao hata siufahamu. Kwa sababu kuna vitu vingi sana humu ndani. Mara sauti ambazo hazieleweki, mara milango inajifunga yenyewe. Kwa hiyo kiukweli bosi, kama kuna namna ya kufanya, hebu jitahidi tupate hata nyumba nyingine, maana hapa pameshanishinda. Ili kuweza kuhudumia shamba lako vizuri, ni heri ungetafuta sehemu nyingine.
Kwanza pole sana bwana Kavungwa. Mpaka unazungumza hivyo ina maana hilo jambo huwezi kuongopa, ina maana kweli limekukuta. Sasa hili jambo sio la kumpigia simu kumwambia bwana nirudishie hela, hapana. Hili swala ni la kuonana naye, jinsi gani nizungumze naye kama naweza kunirudishia fedha ili tuweze kupanga sehemu nyingine. Sasa mimi ngoja nistopishe kila ninachokifanya hapa ili niweze kuja huko nikamilishe hili jambo.
Sawa bosi, itakuwa ni vyema sana endapo ukifanya hivi.
Sawa basi, haina shida, nakuja.
Sawa.
Mzee wangu, kwanza niseme samahani. Jambo ambalo limeleta hapa ni lile ambalo tumeongea kwenye simu. Nimeongea na kijana wangu, imeonekana pale ni pagumu sana yeye kukaa kutokana na umbali na shamba lilipo. Kwa hiyo nikaona vyema nije kuzungumza na wewe kama itawezekana, mzee wangu. Kwa kuwa kijana wangu amekaa pale siku moja, huwezi kukata basi hata hela ya mwezi mmoja, alafu pesa iliyobakia unikabidhi ili nikapange sehemu nyingine.
Kwanza niseme haina haja ya samahani.
Ni haki yako kama endapo limetokea tofauti katika kile ambacho kimepangwa kuja kuomba rai, lakini pesa yake matumizi, na mimi baada tu ya kupokea pesa yako iliingia moja kwa moja kwenye matumizi. Kwa hiyo nikikuahidi hapa kwamba nitakupa kiasi kadhaa, nitaongopa kijana wangu.
Mzee wangu, ndio maana nikatanguliza samahani, kwa sababu najua pesa yake ni matumizi. Niombe tu kama itawezekana hata ya miezi mitatu, ili nikapange sehemu nyingine, ili iliyobakia sio kama nitakudai, kwa sababu mimi ndio niliokusumbua wewe.
Sijamaanisha kama sijakuelewa, isipokuwa sina hata hakiba ya kiasi chochote cha pesa ndani. Yote tayari imeshaingia kwenye matumizi yangu. Hivyo cha kukushauri labda umwambie kijana wako aweze kuvumilia wakati huu ambao wa mkataba umemchukulia katika ule mji wangu. Ukiisha unamtafutia mahala pengine. Imma la, basi unaweza kwenda kutafuta sehemu nyingine kama itakuwa na kiasi cha pesa chingine. Lakini kwa kusema nina kiasi cha kurudisha, sina kijana wangu.
Nimekuelewa mzee wangu. Naomba nikuombe tu niongee na kijana wako aweze kunipa begi yangu ili niweze kwenda.
Sawa. Hakuna shida. Karibu sana. Na pia pole.
Asante, ila Mungu pia akubariki.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauza uza mengi. Nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga
Kabongo wewe.
Safi kwa kweli.
Mawe.
Nashukuru Mungu.
Naona kumependeza hapa.
Ndiyo, kimuonekano wa nje pamependeza tena sana.
Sasa mimi nimefanikiwa kufika kwa ule mzee. Nimezungumza naye lakini limekuwa jambo haliwezekani. Kwa sababu ya kutowezekana, yule mzee amesema kwamba fedha ametumia. Nikajaribu kumbembeleza kwamba kwa kuwa hapo umeshakaa siku moja, akate kodi ya mwezi mzima, fedha iliyobakia anipe nikafanye mambo mengine. Na alichokisema yeye, wakati nampa zile fedha, yeye mwenyewe alikuwa na matatizo yake binafsi. Kwa hiyo katumia zile fedha kwa matatizo yake, ana pesa mimi ya kunilipa. Kikubwa alichonishauri yeye, kaniambia tu kama nina fedha nikapange sehemu nyingine. Imeshirikanika hivyo, nisubirie miezi yangu iishe ndo nihame.
Bosi, sasa kama ni hivyo, ni heri ungefanya maarifa tukapata sehemu nyingine, walau ulipiwe mwezi mmoja tu, maana mimi hapa siwezi kukaa kabisa.
Kwa hilo haliwezekani, kwa sababu pesa niliyokuwa nayo ni kwa ajili ya kuhudumia hilo shamba, na mimi nilikopa mikopo hii miwili. Mkopo wa kwanza ndo huu ambayo nimepata hizi pesa, ndo ambazo nimefanya haya majukumu. Mkopo wa pili bado hujatoka, na kawaida mkopo unapochukua kuna marejesho. Sasa mimi nitarejeshaje?
Sasa kama ni hivyo, ni heri ungenipa nauli niende nyumbani, niendelee na shughuli nyingine, nawe uendelee na masuala yako ya mikopo. Pindi utakapopata unaweza ukaniita tukaendelea na shughuli nyingine za kishamba.
Hilo halitowezekana. Mkopo huu una marejesho yake na mkopo huu una marejesho yake. Kwa kuwa nimekuja kwa ajili ya jambo hili, sitaondoka, mimi nitakuwa hapa mpaka nitakapolikamilisha jambo hili.
Sawa, haina shida, kwa sababu umesema kuna namna ya kulifanikisha hili, na pia nitafurahi sana kwa sababu tutakuwa wawili.
Mimi nadhani tukaangalia mazingira ndani.
Sawa. Bosi, hivi huyu mzee mwenye nyumba hii mmefahamiana naye vipi?
Huyo mzee wakati nimekuja kununua shamba ni mmoja mzee ambao niliwakuta katika hichi kijiji. Nikamwona mzee mwenye busara, pia mwenye upendo, ni mtu wa watu.
Alikuwa akicheka kila mtu. Sasa nikaona huyu mzee anaweza kanifaa kwa sababu nimeona mtu mwenye hekima zake. Nikaomba anipe namba za simu ili nitapokuwa na shida ya chochote niweze kuwasiliana naye. Na nilijua nitahitaji makazi kwa mtu ambaye atakayekuja kulihudumia shamba langu. Ilipofika wakati wake nikampigia simu. Mzee akaniambia nyumba ipo, ambaye nyumba yenyewe ni hii. Tumefahamiana kihivyo.
Tu. Anaonekana mzee hatari.
Mbona kama kuna pepo hapo kumbeni? Imekaaje?
Kama nilivyokuambia bosi, hii nyumba ina mauzauza na ndio maana nikakwambia unihamishe.
Hii kweli kiboko sijaiona. Hii nyumba ni nzito. Hivi katika hali ya kibinadamu tu mtu unaweza kuishi vipi katika nyumba? Mbona kupo kimya huko? Hebu tuende kwanza ngoja. Sikulikuwa kuna piko hapa?
Ndio ameshamaliza bwana.
Hebu njoo kwanza.
Mimi asubuhi nililetewa chai. Bosi, njoo.
Kavumka. Unawezaje kula chakula aliyakuwa hujui nani amepika?
Kama nilivyokuambia bosi, asubuhi nimeletewa chai nikanywa na haikuweza kunizuru. Kwa hiyo hata usijali, unaweza ukala tu.
Endelea tu kula mimi.
Utakufa njaa sasa. Alafu wametupenda sana. Si unaona wametuletea wali na kuku. Bosi, umeshiba?
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko Visa vingi kukicha mauzauza mengi, nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda. Nyumba ni nzuri yawavutia wengi, wanatamani kuipanga. Tatizo vituko tuko misukosuko haiishi ndani,